Samia abarikiwe.
Haya, mimi ni mzee, mimi natokea Sirari, kijiji Sirari. Mimi mzee namna hiyo, iko na malalamiko kwa rais. Sisi anatufanya sasa, mtu anachaguliwa hapa ati ni mtu wetu, anatufanyia vitendo vile mbaya, sisi hatujui. Maana sisi mchi ya Sirari tunatafuta sisi wazee, vijana yetu tunawakataza kuchukua vitu ya watu bure bure bure. Sisi tunakataa hiyo. Hiyo ndio tunataka maendeleo. Mchi ya Sirari mimi najua iko na maendeleo mazuri, iko na biashara. Wamama watengeneze kila kitu. Mimi ni mzee, mimi nasema hivyo. Sasa mzee, mimi kama mimi nitaenda wapi kutafuta kitu kama hiyo? Mimi nitembea wapi? Fanya maneno hiyo, munge mfunge hakika. Mtu akikatazwa kama maneno ya kuzungumza, akatazwa, maana analeta uchochezi ya watu wanapigana, wanauawa. Sisi tunamkataza akae kwake, alime kama wengine. Sisi hatutaki. Sisi tunakataa kabisa kabisa. Sisi, mimi naitwa Joseph Urioba Taruru. Mtu wekwa kuria, mtu akipigiwa nyoyo huyo anatupwa kabisa kwa shimo kubwa ile hawezi toka. Maana hiyo hawezi kuja kuzungumza na watu. Huyu wanamkataza kabisa. Huyu tunamkataza akiambiwa hivi. Sasa pia anapigiwa yoyo ataenda kuuliza nani? Sisi tunakataa hiyo. Maana sisi tutaki mtu anapigiwa nyoyo tena tunakaa naye kwa kiti moja au kwa mchi. Huyu mpaka anatolewa kabisa kabisa kabisa. Tumutaki. Anatuletea mchonganishi, watoto wetu wanauawa bure bure, analeta vichochezi. Sisi hatutaki vichochezi, tunataka imani, tukae na utulivu. Mtu alime kama mboga anaosa vizuri bila maneno yoyote. Mimi niko na miaka sasa, mtu mimi niko na miaka 97. Chama chetu ni nzuri, maana ile hata rais wetu alisema mchagua jembe sio mkulima. Sisi hatuchagui hiyo kabila na kuja kwetu hapa tuchochee maneno mengine, tunapokea vizuri, tukae na salama mlembe. Yangu ni hiyo.
Mimi kwanza nashangaa ambaye angetakiwa ajibu hoja zetu za kikao tulichokaa hapa ni mbunge mwenyewe, sio kwenda kuambia wazee, kikundi cha wazee akawapa soda, wanajibu mambo ambayo yeye angeyajibu. Hilo ni kosa alifanya au alishindwa kujibu, maana alielewa kwamba yote tuliyoyaongea hapa ni ya kweli, yanamlenga. Alafu kitu kingine mheshimiwa, ni kwamba sisi wazee tunahitaji maendeleo. Sasa hivi mimi umri nilionao ni miaka 80. Mtu wa miaka 80 anaweza akawa muhuni? Eh? Mtu wa miaka 80, nilizaliwa tarehe 15 mwezi wa 7 1944. Mpaka leo huu mwaka ni mwaka wa 80, nawezaje kuitwa muhuni? Alafu mimi mwenyewe unayeniona hapo nimeongoza umma, nikawa mwenyekiti wa kijiji, nikaunganisha vijiji viwili kwa muda wa miaka 15, nikapendwa na watu wananichagua. Je, ningekuwa muhuni wangekuwa wananichagua? Hawangenichagua. Nikafanya kazi nzuri, serikali ikaona kwamba mimi ni kiongozi mzuri, wakanipeleka Serengeti kupatanisha koo na koo zilizokuwa zinapigana pale. Nikaenda nikapatanisha, uhasama ukaisha. Aliyekuwa mwenyekiti wa msafara Justin Chacha ambaye ni security officer wa mkoa, ndiye tulienda naye, ndiye alikuwa mkuu wa msafara. Mimi kinachonishangaza ni kwamba wazee hao tunaokaa hapa, tunachokitaka sisi ni maendeleo. Tunahitaji mji mdogo wa Sirari, tunataka vijana wetu wasikamatwe kamatwe, alafu tunaitwa kuwa ni wahuni, alafu wanaotuita wahuni kwamba sisi sio wazee, wengine tunawazidi umri, wengine ni umri wa miaka 20, 23, 30, lakini sisi watu wenye miaka 80, 70, 75 ndio tunaitwa wahuni. Kwa hiyo naomba kwamba huyu mwenyekiti ambaye amesema kwamba ni mwenyekiti wa koo, nadhani kuna kipindi Mwita Waitara amekuja kwake, amechinja mbuzi, amechinjia mkamana wake, akawa amejifungua. Na huyu huyu anayesema kwamba ni mwenyekiti wa koo ameenda kwa Mwita Waitara amechinja huku. Sasa yamekuwa ni mahusiano mazuri kati yake na Mwita Waitara. Ndiye Mwita Waitara akaenda akamuita, akaita wazee wachache tu, akasema kwamba ndio wazee, akakaa nao kuchallenge mambo ambayo tulikuwa tunayasema kwa kuomba mji mdogo wa Sirari na kukataa kwamba vijana wetu wasikamatwe kamatwe. Mwita Waitara asingeelewa kwamba ni kweli amekamata kamata vijana wetu na miradi yetu hafuatilii, angejibu yeye mwenyewe ile hoja, kwa sababu Mwita Waitara yeye ni mwakilishi wetu wananchi, tumemtuma kutuwakilisha, kupeleka kero zetu kwenye bunge, lakini utakavyoona mambo anayoyafanya ni yake binafsi, hatuwakilishi sisi, tunakuwa kama ni watu ambao hatuna mwakilishi. Tunaomba sisi wazee ni maji, vijana ni moto, wazee wanazima moto. Hili wimbi ambalo Mwita Waitara alitaka kuleta hapa kukamata kamata kwa vijana wetu, kilikuwa limekuwa ni wimbi kubwa sana, lakini wazee hao mnaoona tumekaa hapa tumelizima hilo wimbi. Tunasema kwamba kilio chetu kimfikia Rais Mwita Waitara asisumbue vijana wetu, wakae wafanye maendeleo, waje wapige kura kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini akiwatawanyisha hakuna jambo kama hilo. Tunaomba Mwita Waitara kama rais aulize mila ya Wakurya, mila na desturi ya Wakurya, kwamba mkisha mkataa mtu huwa jamii imemtenga, hawezi akaenda kufanya mikutano tena kwa jamii iliyomtenga. Maana Mwita Waitara amepigiwa yowe na watu wanaowakilisha. Je, akienda kwa kufanya mkutano, nani ataenda pale? Wameshamtenga.
Juzi ile amewapa maelekezo watu fulani ambao ni wazee wenzetu, wakawa wanatamka kwa kusema kwamba sisi ni wanafiki. Hivi unafiki wetu ni upi? Hivi unafiki wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unafiki wetu ni ule ambao tunaomba maendeleo kwamba tupate maendeleo ndani ya maeneo yetu, au ni yale ambayo tunaombea mji wa Sirari kwamba mji wa Sirari tuupate? Au unafiki wetu ni kwamba vijana hawakukamatwa? Au unafiki wetu ni kwamba mbunge hakupigiwa yowe? Au unafiki wetu ni kwamba kwa kawaida kiongozi anapopigiwa yowe, au mtu yeyote hata ambaye sio kiongozi lakini akapigiwa yowe, mtu huyo huo huna sababu, na mtu huyo kwa mila zetu hastahili tena kuwa kiongozi. Yaani huo ni mwiko. Ni kwamba ina maana hilo halipo katika mila na desturi ya Wakurya, au hilo hakupigiwa yowe? Aidha, unafiki wetu ni upi? Maana haya tunayoongea ni ambayo yako wazi, hata ambayo yakifuatiliwa yaonekana kwamba yako wazi. Hivi unafiki, mtu nafikiri unafiki yule mtu anayezungumza mambo ya uongo. Hayo sio ya uongo sasa. Sio ya uongo hayo. Ni mambo ambayo mbunge anayafanya hadharani. Au leo hii tuzungumze kwamba kwa mfano hao wazee waliokuwa wanapinga aliokusanya, si ni maelekezo ya mbunge hayo? Na alipozomewa yeye alikasirika, akaenda akatoa taarifa, polisi wakaanza kusaka hao vijana, vijana wengine wakawa wamekamatwa eti kwa ajili ya kusema kwamba mbunge alichokifanya si halali. Lakini baada ya kufanya hivyo, mbunge aliendelea kusisitiza kwamba watu watakamatwa na kutishia watu na kupigapiga kifua kwamba watakamatwa na lazima wamsikilize yeye. Lakini vile vile alipigiwa yowe. Alipopigiwa yowe, basi ilibidi atafute ulinzi, akawa na ulinzi wa polisi, na hata alipotaka kutoka alitoka na polisi. Lakini huyo mbunge, tumekaa hapa tukiomba shughuli za maendeleo. Juzi hapa tunazungumzia habari ya maendeleo. Sisi ni wazee, umri wetu ni wazee, ni wazee sisi. Lakini kwa maelekezo yake akatafuta wazee wengine akatugawa. Kwa maelekezo yake akanunua soda, wakaanza kuhubiri kupinga kwamba sisi sio wazee. Hivi kwa umri tulionao sisi sio wazee? Wazee hawachaguliwi kama katiba ya Chama cha Mapinduzi inavyosema au kama katiba ya nchi inavyosema. Wale wazee wanatafutana, wanapotafutana wanachaguana wenyewe, au kama hilo pengo lipo kwenye eneo fulani, wazee hao wanamuona kwamba yule mtu anafaa, wanamuita kuja kwenye vikao vyao, wanashirikiana. Lakini kwa maelekezo ya mbunge anavyokusanya wananchi, Samia Suluhu Hassan anatafuta fedha kuendesha nchi, miradi yote inayoingia kwenye nchi hii ni Suluhu Hassan. Majengo yanayojengwa vituo vya afya ni Suluhu Hassan. Mashule ni Rais wa Jamhuri ya Muungano Suluhu Hassan. Hata mbunge hajawahi kutoa hata senti 5. Badala ya kusemea kwamba huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, yeye akienda kwenye mkutano anasema mimi ndiye nimefanya hivi, ukatoa fedha ya kujenga majengo au ukatoa fedha ya kujenga kituo cha afya, badala ya kumuunga mkono kwamba ni rais, zimepitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huu ni utekelezaji wa ilani, mtu anajisifia kwamba yeye ndiye amefanya hayo. Hapana, ni chama kimefanya. CCM itangulizwe mbele kwamba ndio imefanya. Kwa hiyo mimi niombe tu kwamba Mheshimiwa mbunge tulimpenda, ndio maana tukakichagua chama. Tulikipenda chama. Kwanza tulitanguliza chama. Tulikipenda Chama cha Mapinduzi. Badala yake yeye ndiye alisimama. Tukamuunga mkono kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii ametuona tena kwamba sisi ni wabaya. Na ndio maana ameweka makundi ndani ya chama. Watu wamesimamishwa, viongozi wa chama wamesimamishwa, wenye viti, wale ambao wanaona kwamba hawa afadhali niwasimamishe niweke wa kwangu kwa ajili ya safu ya mwaka kesho kwenye kura za maoni, na kwa ajili ya kupiga watu wengine, kwamba ili mnyororo uwe mzuri, basi sisi tuweke watu wetu, hata kama tunakosa hawatatupinga, watatuunga mkono tu. Wanaondolewa wale wenye maarifa mazuri, wanataka wawekwe ambao wanaunga hoja ambayo sio nzuri. Pale Nyamwaga, katibu wa UWT, jana tamko la halmashauri limemsimamisha. Pale Mliba ndio hivyo. Hiyo ni maelekezo tu ya mbunge. Mbona haya mambo ya zamani yalikuwa hayapo? Mbona yalikuwa hayapo? Mimi siwezi kujua kwa sababu kuna kipindi mbunge amekuwa katibu wa vijana mkoa wa Tanga kama sikosei. Kipindi hicho siwezi kujua kama rekodi yake ilikuwa nzuri kwenye huo mkoa katika shughuli za kiutendaji. Lakini naamini sijui alihamishiwa makao makuu kama sikosei. Lakini kama nitakuwa nimekosea basi mtanisamehe. Na kama alihamishiwa pale makao makuu, sijui rekodi yake kwenye faili lake kwamba ni namna gani. Lakini naamini kama hizi kazi anazozifanya saa hizi ndizo alikuwa anafanya pale, basi alikuwa anachanganya sana wanachama pale, au alikuwa anachanganya vijana sana pale, sababu haya mambo anatuchanganya sana hata yeye hapa. Lakini bahati nzuri katibu mkuu aliyopo sasa hivi ndiye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa kipindi hicho. Sasa hatuwezi kujua kwamba rekodi yake ni namna gani, lakini Nchimbi ambaye ndiye katibu mkuu ndiye alikuwa mwenyekiti wa vijana. Na mimi nimshukuru sana kupanda kuwa katibu mkuu, ni uaminifu wake. Ni mtu anayeaminika. Mtu anayeaminika lazima apewe nafasi nyeti kama hizo. Lakini naye ni muombe katibu mkuu, haya yanayofanyika hapa Tarime, kuengua viongozi wa chama. Kiongozi wa chama aenguliwe kwa sababu kwamba amekisaliti chama. Lakini kiongozi wa chama asienguliwe kwamba amemkosoa mtu fulani. Kukosoa ni muhimu, lazima mtu yeyote akosolewe kama haendi vizuri. Hata kwenye mitandao naona watu wanamkosoa rais. Mbona Samia yeye hapigi kelele akawaondoa kwamba mmenikosoa? Akawaondoa. Kwa nini kama mtu amekosolewa kwamba hapa lakini mheshimiwa mbunge huendi vizuri, anatoa maelekezo kwamba mtu huyu mpaka atolewe? Sasa watu sasa hivi wameogopa hapa Tarime, hata walioenda jana halmashauri, mimi nafikiri hakuna mtu anayeweza akazungumza kwamba Waitara anafanya ubaya huu. Hakuna. Ukizungumza tu kwamba lakini mbunge wetu huendi vizuri, utasimamishwa. Utasimamishwa. Yaani kuna moto hapo kweli, ni maelekezo ya mtu anafanya kazi. Sasa nikuombe katibu mkuu, ikiwezekana njoo Tarime, na ikiwezekana hebu peleleza hawa watu waliosimamishwa, viongozi wenye viti hawa wanakosa gani? Eti wanasema wanafanya kampeni eti kabla ya muda. Wanafanya kampeni kabla ya muda upi?
Hiyo kanuni wanayosema kwamba kanuni haitaki, kanuni iliwamulika na tochi kaona kwamba wanafanya kampeni, au kuna ushahidi gani kwamba wanafanya kampeni? Kuna vielelezo gani kwamba wanafanya kampeni? Mimi niombe chama kisiharibiwe Tarime, na katibu wa CCM wa wilaya asifate maelekezo ya mbunge. Hiyo anayosema amesimamia kanuni kwamba eti wanafanya kampeni, wanafanya kampeni ipi? Mbona hawajashikwa kama sio maelekezo ya mbunge? Wanatoa majembe ya CCM wanayasimamisha, ambao wanakisaidia chama, alafu wanasema waweke safu yao, wanapanga safu. Tutakaa wapi kupangiwa safu? Sisi tukiona kwamba hiyo safu haiendi vizuri, hatutakubaliana, tutalisema hilo kwamba hapana. Kwa hiyo hilo mwenyekiti wa CCM na yeye ni muombe. Tulimchagua sisi, tulimchagua. Mbona kipindi cha nyuma migogoro hii haikuwepo?
Mimi kwa majina naitwa Julius Mwita Nyebero, mkazi wa kijiji cha Pemba, kata ya Pemba. Nianze na hili la kuitwa wahuni na wanafiki. Hili ndio linanishangaza sana kwamba kuitwa wahuni na wanafiki. Kwani ni tangu lini ukaona muhuni anakaa anadai maendeleo? Na ni tangu lini ukaona mnafiki anakaa anahitaji kupewa mipaka? Sasa au mnafiki anakaa kuomba maendeleo? Ina maana la msingi ambalo lingekuwepo hapa, la msingi ambalo lingeweza kuzungumzwa tukaonekana kweli kwamba tunajibiana hoja kwa hoja, ni pale ambapo wangejitokeza kujibu unafiki wetu ni upi, kwa sababu majibu hawajatoa ya kuonyesha kwamba mapato na matumizi yamesomwa, vijana hawakukamatwa, mipaka tayari ilishashughulikiwa, na hoja nyingine ambazo wazee wamedai kwamba zimeshashughulikiwa, sasa tukaonekana kwamba ni wanafiki. Ni vitu vingine ni vya ajabu kabisa, vya kusikitisha na kushangaza. Sisi tunadai maendeleo, wanatuita manafiki, wanatuita wanafiki, na wakati tunadai maendeleo. Nafikiri hili jambo tunaomba tu kwamba serikali ilimulike, kwa sababu huyu bwana anapogawa makundi matatu kwenye wilaya yetu, sijui atakuja lini kusema kwamba wanafiki wampe kura, kwa sababu sisi sio wanafiki, ni wazee ambao tulioko hapa ni wazee ambao tuna umri wa miaka mingi 65 mpaka 70, wengine wanakimbilia 90. Tuko hapa kwa ajili ya kutetea wilaya yetu, kijiji chetu na kata yetu na tarafa nzima na wilaya. Hatuko hapa kwa ajili ya ukoo kama ilivyoelezwa kwamba tuko hapa kwa ajili ya ukoo. Wao labda ndio wanafikiria mambo ya ukoo. Mzee kama mzee, unapoitwa mzee ni umri unakuruhusu kuwa mzee. Ina maana kwamba sisi ni wazee ambao tunaruhusiwa kuzungumzia jambo lolote liwe kitaifa kwa ujumla, ambalo ni kero, ambalo linauzi watu. Kwa maana hiyo kwamba tunaomba tu kwamba wao wasitutukane, maana wanatutukana sisi ni wazee kutoka kwenye miji yetu mpaka hapo tulipo. Ndio maana tunazungumza kero tulionayo kwamba tunaonewa ndani ya wilaya yetu mpaka hadi vijiji. Kwa hiyo tunaomba rais alisikie hilo, alifuatilie, na mkuu wa wilaya atembelee vijiji vyetu hivyo, aangalie kama migogoro imetatulika, alafu baadaye ndio tunatoa habari za namna hiyo. Maana mtu kwanza anapolalamikia kitu ajibiwe kwanza, ndio aanze kuulizwa maswali, sio kwamba aulizwe au atukanwe kabla hajatendewa kile ambacho ni cha msingi. Vile vile huyu mzee ambaye amesisitiza kutuita sisi wanafiki, ambaye anajiita mzee wa koo 10, sijui mwenyekiti wa koo sijui ngapi. Nafikiri huyu mzee mimi namshangaa, mimi naishi naye kijiji kimoja. Yeye ndiye anayesababisha migawanyo yote hiyo kwenye kata hii au kwenye wilaya hii, kwa sababu ndani ya kijiji au ndani ya kata anasema kazi yake ni kupatanisha. Alipatanisha nini? Ninaamini kwamba mwandishi wa habari kwamba nyinyi mnapofika hapa kupeleka hizi habari, sio kwamba tunasema uongo, maana tunapokuwa tunasema uongo tunaweza tukastahili labda jambo lingine, lakini tunasema hili ni la ukweli na ni la uhakika, na ndio maana tunasema nchi nzima ilisikie. CCM kama CCM ni chama chetu ambacho tunakitakia ushindi mkubwa, kama vile tulivyoahidi kwamba sasa tunatoka kwenye upinzani tukakipatia jimbo, kwa sababu zamani ilikuwa limechukuliwa na upinzani, lakini walipotushauri tulikubali na tukakubali, tukampa Bwana Waitara kuikomboa CCM. Sasa basi ameirudisha kule.
Wameungana kwa, yani wote sijui ni safu moja, wameshona uniform ambayo ni ya uhalifu, sio uniform ya CCM, kwa sababu mimi ni mwana CCM, sio uniform ya CCM ile tunayovaa. Wameshona uniform yao ya uhalifu kuanzia makatibu wa tawi mpaka wilaya. Wamefikia kwenye wilaya, mkoa sitaki kuugusa. Wamefikia kuanzia matawi ya CCM tawi mpaka wilaya. Wao kabisa wanaumiza chama ndani ya jimbo hili. Wameungana na uhalifu kabisa kabisa kabisa. Mtu yule anayesema ukweli asubuhi asubuhi, ukilisema jambo kwamba fulani ni mbaya au mwenyekiti ni mbaya au katibu, unaitwa kwenye kamati ya siasa ya tawi. Ukifika pale umeondolewa udhamini. Hii kufutiwa udhamini imetoka wapi kwa kipindi kifupi hiki? Mkiongea jambo kwamba kwenye mkutano wa hadhara kwamba wezi wametuhumiwa, kwa mfano kijijini kwetu pale tumekuwa na mkutano pale tarehe 7 nafikiri tarehe 7 hivi tumekuwa na mkutano wa tarehe 7 tukiangalia wizi. Asubuhi yake mimi naitwa kwamba ulikuwa unahoji wizi ndani. Sasa maana yake nini? Tunaomba rais afikie, asikie habari hizo kwamba tunaumia mpaka mkoa, mpaka CCM wilaya, CCM mkoa, CCM taifa, waje waangalie CCM inavyoporomoka hapa Pemba au kwenye wilaya hii kwa ajili ya viongozi wa CCM ngazi ya tawi mpaka wilaya, ndio wanaotumiza. Na sisi sio wahuni, sisi ni watetezi. Tunahakikishia umma kwamba sisi ni watetezi, si ndio wazee? Ndio maana tunaomba maendeleo. Hakuna muhuni atakayekaa chini kuomba mji wa Sirari aende kufanyia nini. Hakuna muhuni atakayekaa chini kuomba mipaka afanyie nini. Hakuna muhuni atakayekaa chini kuangalia kwamba chama kinaondolewa udhamini au kinaenda kuumia. Ndio maana tulisema hilo.
Tumewahi kuunguziwa mazao yetu, kuwekewa madawa, kupigiwa madawa ya kuunguza chakula hekari 8. Tulivyofanya malalamishi, mbunge wetu alikuja akashuhudia kwamba kweli hilo shamba limeharibiwa na koo ya kata ya Mwema, lakini alituambia nimewapa siku 7 nitashughulikia hili swala. Mpaka dakika hii hatujapata ufumbuzi wake. Alivyoenda kukaa na koo ya kata ya Mwema kufanya mkutano katika kata ya Mwema, alikuja kwenye kata yetu ya Lekijei kwenye manamo ya saa 11 jioni. Hakutaka tuulize kero zetu, atuseme kero zetu, alikataa kwamba sitaki maswali. Sasa sisi alipataje kero zetu na sababu gani ambayo tuliusiwa chakula chetu? Mpaka dakika hii hatujapata jibu lolote. Pili, tunaomba kwamba tuwekewe vielelezo vya mpaka kata na kata. Akasema vitawekwa, mpaka dakika hii havijawekwa. Ramani imekuja kusomewa ramani kwamba tuwekewe vielelezo. Kufika wilayani anasema kwamba sitaki tena mambo ya kusema kwamba mambo ya mgogoro huo sitaki nisikie mnasema kwamba vielelezo viwekwe. Ni kwa nini anazuia kama hapakui koo na koo? Anachonganisha. Na sisi hatuna vijana ambao sasa hivi wa kumwaga damu chini au wanapigwa na mipindi ya macheme. Hatuna muda wa sema mila, sisi tunakemea vijana wetu kama hatutaki kabisa fujo hizi kwa awamu hii. Na tangu mwaka 1992 watu walianza kuona kwa mpaka huo, na tumeanza wazee kukaa kuzuia haya mambo kwamba hatutaki tena, hatuna vijana, tunataka maendeleo. Lakini sasa hivi mbunge wetu huyu anayekuja hapa anakuwa anachonganisha kwa koo na koo. Kwa nini apendelee kwenda kufanya kikao huko? Kange kama ni mbunge kabisa wa sahihi, angeita viongozi wa kule na viongozi wa hapa akae nao kuwasuluhisha kwamba sitaki mgogoro huu, nataka nitenganishe hiki na hiki. Kwa nini alienda kufanya kikao huko na sisi akakataa kwamba tusiseme kero zetu? Hilo tunalilalamikia kwa rais wetu kwamba huyu mbunge wetu tunampenda, lakini ni mchonganishi sana. Anapendelea, akipenda koo nyingine anapenda koo hiyo. Hataki kuja tangu tumpe upunge. Hajawahi kukaa na sisi koo hii ya Wakira hapa kwamba nimekaa na wazee hao na wanami wao pe maelimisho. Yeye anakaa anapita huko anakwenda kukaa kata ya Mwema.
Hili la mji mdogo wa Sirari, hili la mji mdogo wa Sirari, ukiangalia hata mwenyekiti wa CCM wa wilaya anachangia, anasema eti Sirari haiwezi kupewa mji mdogo, eti iko mpakani, eti mpaka siku ukifungwa. Hivi mpaka ukifungwa si ni mpaka wa Tanzania na Kenya ndio umefungwa? Sisi hapa unatuathiri nini kama tumepata mji mdogo? Hautatuathiri kitu chochote kile. Sasa hii ni namna fulani ya uchochezi ya kukataa. Lakini ukiangalia mfano pale Tunduma ni mpakani, lakini wana mji mdogo pale na ni mpakani. Zipo sehemu. Sasa mimi ninachoshangaa ni kwamba eti wanahitaji tupewe mkoa kuliko mji mdogo. Sasa huo mkoa utazaliwa na nini? Mimi nafikiri Hili ni swala ambalo mtu analizungumza bila kuwa na uelewa. Mimi naweza nikasema kitu kama hicho. Kwa sababu kupewa mji mdogo, hata kama mpaka utafungwa, hautuathiri kitu chochote kile, kwa sababu mji mdogo ni wa nchi ya Tanzania, ni hapa Tanzania, hautatuathiri. Na hili mimi naamini tu kwamba ni kwa sababu ya uelewa mdogo. Lakini pili niseme hili la waziri mkuu ameagiza hivi, makaratasi haya yanafanya nini Tarime? Kwa nini yasiondoshwe yaende? Ametoa maelekezo waziri mkuu. Serikali yetu ina nia nzuri. Watu wanaotusumbua ni hawa wa hapa. Serikali yetu ina maelekezo mazuri. Waziri mkuu ameelekeza kwamba vikao vikae wapeleke pale. Mpaka sasa wanamuunya tu, wako hapo wilayani hawajapeleka kitu chochote kile. Hivi kuna nini? Kama si mambo ambayo wanayatafuta mengine, kama sio maelekezo ya mbunge wetu kwamba chelewesha huo utaratibu usiwe hivi. Lakini vile vile mimi nakumbuka mwenyekiti wa CCM amewahi kulitamka kwenye vikao vya halmashauri kwamba akaapa mama yake kwamba hatutapewa mamlaka ya mji mdogo. Hivi hatutapewa kwa sababu zipi? Manake maelekezo yanapokuwa yametolewa kwamba vikao vikae wapeleke kule juu. Na mimi naamini kwamba hili swala likishughulikiwa kutoka hapa likaenda halina shida kule. Kwa hiyo hili mimi nasisitiza tu kwamba vikao vikae. Mnafanya nini hapa Tarime? Kaeni vikao, peleka mitasari kwa maelekezo ya waziri mkuu. Waziri mkuu alishaelekeza, mnazuiliwa ya nini na nyie mnakubali? Pelekeni mitasari huko makao makuu. Lakini hili la mheshimiwa mbunge, mimi ni muombe rais ashuke kuja huku atume timu yake. Na kwa kawaida tusirudie rudie maneno. Waitara ni mtu wa ajabu sana. Hivi hata Waitara anapokuwa anatamka kwamba, kama sio uchonganishi, anapokuwa anatamka kwamba Nyamongo ipate mji mdogo, Sirari ipate mji mdogo, hivi hapa kwetu anatamka hivi, au eneo lingine anaweza akatamka hivi, lakini akawa amezuia hivi vikao ambavyo vitajadili, akawa amezuia hivi, haoni kwamba anatuchonganisha? Na ndio maana tunasema ni mchonganishi. Hivi kweli jimbo moja linaweza likapata miji midogo miwili? Haliwezekani. Na ndio maana anatuharibia. Lakini sisi Sirari ndio tuliotangulia kuomba mji mdogo tangu 2011. Sasa anatuchanganya na wenzetu wa Nyamongo ili ionekane kwamba tunapingana na kule, ionekane kwamba tumekosana, sasa apate nafasi.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa jina naitwa Daniel Chacha, mimi ni mkaaji wa Sirari. Tunatoa pongezi kubwa kuleta amani katika nchi ya Tanzania na muungano kwa jumla. Wazee wetu, nimeshukuru viongozi wa chama na serikali kuleta amani upande wa CCM. Sisi hao wazee unaoona ni wazee wa CCM, na waendelee na CCM, msije mkabayuka mkaenda chama kingine, kwa sababu CCM ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere ikaleta amani, imani husaa imani. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana katika mwandishi wa habari, rais wetu wa jamhuri, hizo neno simufikie, kilio cha wazee kiwafikie, hatubagui, tunataka umoja na nguvu, ili rais wetu kwa miaka hii inayokuja tena atuongoze hivyo hivyo kwa amani. Asanteni sana, Mungu amubariki na ampe hekima ndefu.
Baba, mamlaka ni kutoka kwako. Kitabu cha Warumi kinasema kwamba hakuna mamlaka ambayo ni kutoka mbinguni. Hivyo Baba, tuko mahala hapa tukiomba Baba, mamlaka ambayo utakwenda kuteua yawe ambayo yametokana na wewe, sio matakwa ya mtu. Baba, angalia wanafiki tunaweka mikononi mwako. Chunguza hila zao zote, tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kwa kukuinamia Mungu, tukikutakia heri njema, afya njema na uongozi mwema kama vile ulivyokusudia kwamba tupate amani na baraka. Tizama wazee wako hapa vikongwe, tizama kina mama pale nyumbani, tizama yatima na wajane ambao wanaenda kusumbuliwa Mungu na nguvu za hawa wenye hila mbaya na nchi yako. Baba, tunaomba uonekane kwa ajili ya taifa la Tanzania, onekana kuanzia kijijini, onekana mpaka taifani.
Baba, leta watumishi wako ambao umeteua wewe mwenyewe, ambao wanaenda kuleta amani katika nchi, ambao wanaenda kujali wananchi, ambao wanaenda kutatua migogoro ya wananchi, sio wachochezi, sio wa kumwaga damu, kwa sababu wewe sio Mungu wa kumwaga damu, bali ni Mungu unayetakia watu mema, baraka na nguvu zako za ajabu zinaonekana kwa sababu ya matendo mema. Baba, jina lako libarikiwe kwa ajili ya taifa la Tanzania, libarikiwe kwa ajili ya rais wetu wa Tanzania, libarikiwe hata kwa ajili ya wakuu wa mikoa uliowachagua. Mungu, tunakuomba, tunasisitiza Bwana kwamba mbele zako kwamba ulisema lolote tuombalo Baba utalifanya.